Wapendwa, natumaini ni wazima afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo kipindi chetu hiki cha leo kinahusu kuangalia maneno mbalimbali ambayo yanatumika kwenye fashion, sana sana kwa wale ambao wako wanaanza. Haya maneno nitakuwa nikiyaleta kila baada ya siku mbili tatu nayaleta, lakini video haitakuwa ndefu sana ili nisiweze kuwachosha watazamaji. Kwa tutakuwa tunaangalia maneno mawili mawili, matatu matatu, manne, hivyo hivyo kutegemea na siku Mungu atakavyonijalia. Tutakwenda kuangalia maneno mawili tu ambayo ni ndani na nje ya kitambaa, ama wanasema wrong side na right side of the fabric. Hiyo ni kwa Kiingereza, lakini kwa sisi tutakwenda kuangalia kwa Kiswahili. Ninaposema nje ya kitambaa ni sehemu ambayo ukishona ndo inaonekana kwa nje. Yaani ukivaa nguo yako, kama mfano hichi ndo kitambaa, huku ndo kwa nje panavyoonekana, maua yako vizuri, panang'aa vizuri, ndo panakuwa kwa nje. Lakini kwa ndani ni huku ambako panakuwa ni ndani. Ukishashona nguo yako, sehemu ambayo utadumbukia humu utavaa ndo sehemu ya ndani ambayo itafunikwa. Wakati umevaa nguo haitaonekana, bali itakuwa ni ndani. Sehemu hii mara nyingi inakuwa imepauka, ni tofauti na sehemu ya nje. Kwa hiyo haya ni maneno mawili ambayo ni ndani na nje. Kwa wewe unayeanza ni vyema ukayajua. Asanteni, tukutane tena siku nyingine kuangalia maneno mengine ambayo yanayotumika sana kwenye ufundi. Asanteni.